Yes bana, baada ya jana Dulla Makabila kumtuhumu vikali kupitia mitandao ya kijamii kwa ujumbe mrefu ambao aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kumhusu msanii Billnass ambaye sasa hivi tunafahamu anatamba na ngoma Mabosi ambayo amemshirikisha msanii Juma Jux, huku Dulla Makabila akidai kwamba ile ni idea yake alichora yeye, lakini pia kupitia ngoma ile pale ilihitajika kufanyika collaboration kati ya Billnass lakini pia na Dulla Makabila, tofauti na jinsi ambavyo imekuja Juma Jux kuingia kupitia collab ile pale, kitu ambacho kimekuja kumhuzunisha vikali Dulla Makabila na kuona kama kwa namna moja ama nyingine Billnass amemdharau, lakini pia amemuonesha disrespect kuhusiana na jambo lile pale. Sasa mengi yamezungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi walitamani kufahamu kwa upande wa Billnass, je, ni majibu gani ambayo atakuja nayo kuhusiana na zile doubt kutoka kwa Dulla Makabila mfalme kupitia upande wa mziki wa Singeli. E bana, leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa upande wa Insta story, Billnass ameamua kumjibu Dulla Makabila kutokana na ujumbe wake ambao aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Billnass amemjibu hivi: kiukweli bwana Abdalla, naona kama una stress, wimbo wako wa kibosbosi hauendani na mabosi hata kidogo, kwa maudhui na kila kitu. Kwanza ile ni Singeli na huu wa kwetu ni wa muda kabla ya kwangu mimi na wewe. Pili, hii idea ni kubwa kuliko wewe. Kama kuna mtu akutumia anakutumia, jiangalie sana. Alafu hii ngoma inataka msafara wa mandinga ya maana, yani maviaite fulani hivi, ma Range Rover fulani na suti za kutosha. Wewe msafara wako labda wa chale na hirizi, ufanani na ubosi. Unasemaje idea mabosi ni yako, wewe uogopi? Kama unataka kulipwa hapa haitoki hata sumri, na hiyo kolabo yetu tafuta msanii mwingine. Ukiniona mimi kaa mbali na huwa sitanii mtu anapotaka kuharibu jina langu. E bana, huu ni ujumbe wa Billnass, lakini ukiutazama vizuri ujumbe kutoka kwa msanii Billnass ni kama vile anakubaliana na yale ambayo Dulla Makabila yaandika kwamba walikuwepo na ngoma ambayo ilitakiwa kufanya wawili hao hapa, lakini sasa Billnass anakanusha vikali na kudai kwamba ngoma hii hapa sio ile ambayo Dulla Makabila aliichora, hii ni Mabosi, lakini ni ngoma ambayo ni tofauti na ile ambayo walipaswa kuimba yeye na Dulla Makabila. Sasa Billnass akaenda mbali zaidi na kudai kwamba akimuona akae mbali kwa sababu atanii kabisa, wala aleteani masiara na yule mtu ambaye anataka kuharibu career yake ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu sana kupitia game. So Billnass ni kama vile amemchana hivyo, lakini pia akaenda mbali zaidi na kudai kwamba kwenye hiyo idea yao ambayo anaizungumzia amtafute msanii mwingine, lakini kwa upande wa Billnass asahau kumuona Billnass akiingiza verse kupitia ngoma ya Dulla Makabila. So ni kama vile Billnass ametake serious kuhusiana na jambo hili hapa ambalo Dulla Makabila alilileta kupitia mitandao ya kijamii na kuzua gumzo kinoma noma, huku watu wengi wakimpongeza Dulla Makabila kwa wale ambao ameyaleta, lakini kuna ambao wamekuja kucomment negative na kudai kwamba bana, sio njia sahihi kwa Dulla Makabila kuweza kukifanya kwa sababu kuna moment kama vile anazingua. Hizo ni comment kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na jambo lile pale kutoka kwa Dulla Makabila ambao alileta kupitia mitandao ya kijamii. E bana, ngoja nikasome comment mbili tatu. Kuna comment ya Makoba Innocent anakuambia Dulla naye kasema Bilnenga akae mbali, sasa bongo sio kubwa hivyo watakutana. Lakini kuna comment ya KVB anakuambia je, nani kukaa mbali ya mwenzie? Lakini kuna comment ya God Muya anakuambia hatutaki amani kabisa. E bana, hizi ni comment kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja comment kuhusiana na jambo hili hapa ambalo lina trend up kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Dulla Makabila lakini pia na Billnass, ambapo jambo kubwa linazungumzwa ni ngoma, yani watu kuibiana idea ya ngoma Mabosi ambayo imezua gumzo kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. E bana, uona kwa upande gani? Upande wa Billnass ama upande wa Dulla Makabila? Drop your comment, mimi nitakuja kusoma kwa yale ambayo umeweza kutuandikia. Yo, mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman na komeka safi kabisa. Bani kwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea yale mastori yote ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Yo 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 yo, bana, hapa ni Gangana Infoz Channel.